All the way from Kansas City, Missouri. My name is Amisi Hassani Bin Tygo. Alo Bochwana Nyakarondalo MMM Sisi Sumaro Kutu Mshua Lal. Kama kawa kama kawaida nimerudi tena. You already know what it is. Tunakuja hapa kukiamsha. Yeah, yeah, yeah. Yeah, mwaka 2021 ilikuwa ni Desemba tarehe 13. Nili upload video on YouTube kuongelea vijana wetu wanafanya mziki gani. Na hiki kitu nilikuwa najiuliza sana kwa sababu vijana wetu walikuwa wanaimba Kibembe, of course wanaendelea kuimba Kibembe, Kiswahili, lugha mtaani wanasema Kiswabembe. Wanachanganya Kiswahili na Kibembe, which is good. Music is the sound. Muziki ni sauti na vyombo vikichanganiwa napata sauti na muziki. Lakini kwenye taifa za kimataifa nikakuja kugundua lazima tuwe na identification yetu. Identification yetu tuna base wapi? Hii ni video ambayo ilipata comment tu nne na hivi sasa hivi ni mwaka umepita, mwaka aiza miaka 2 na kwenda, lakini ilipataga comment nne, which is not bad, hawezi uka expect kupata comment za mingi. Anyway, mtu usipate ku expect ma comment za mingi, lakini sisi ni watu ambao tuko na vision industry, tunaipenda, tunaangaliaga mbele wapi naenda, tunapenda maendeleo ya industry yetu. Sasa baada ya mwaka kupita hii 2023, mi nilistop kwanza kwa upload video, nikakuwa busy na mambo mengine, kwa sababu mimi ni mfanyabiashara, mimi ni mjasiriamali, nafanya mambo yangu mengine, nikastop kwanza tuone gisi industry inaenda. Miaka ikaenda, sasa kukatokea mjadala, wadau tofauti tofauti wakakaa chini wakasema, hivi sisi tunafanya mziki gani? Zaidi sana wa huku Marekani, na nilishawahi kuulizia msanii kutoka kule Nyarugusu, nitamtaja, anaitwa kwa jina la Nyagomen. Niliwahi kumuuliziaga one day, hivi bwana mdogo, nyie mnafanya mziki gani? Aliniambia tunafanya mziki wa Bongo Flava. Okay, nikasema hakuna shida kwa sababu mlizaliwa mle kambini na mnaishi kambini, haiko mbaya kufata ile identification ya mziki wa Bongo Flava. Wasanii wa huku pia Marekani na wenyewe wakasema tunafanya mziki wa Bongo Flava. Okay. Lakini juzi kati hapa hii 2023 wadau mbalimbali wakakaa chini wakasema we have to create our own music name. Okay, wakaita Afro East Flavor. Mimi nimesupport kwa sababu how comes we ni Mkongomani nini ulibatiwa kuja Marekani unasema eti huko unafanya mziki wa Bongo Flava wakati Bongo Flava wenyewe hawakujui, fan base yako yenye uko una vize haiko Tanzania, iko Tanzania lakini mkambi, something like that. Nadhani niliwahi kusema hivyo. So na support wale ambao walikaaga chini na ku create ili jina la Afro East, we have to have our identification music sound like Afro East Flavor. Na support sana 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 sana. Video inaisha. Yeah, mi na support kwa upande wangu kama mtangazaji, kama mdau wa hii industry yetu. Nitakuwekea hiyo video yangu ambayo mpaka sasa hivi ina viewers 111,000. Imagine, lakini watu jinsi walivyo wapuuzi hawakuifuatiliaga, lakini sasa hivi wanakuwa kuona umuhimu, kumbe sisi tuko na maono ya huu muziki, okay. Nadhani nitakuwekea linki kwenye description usikilize gisi niliongeaga. Okay, mdau na msikilizaji wa Amisi Hassani TV, nimependa sana kwa vijana kuamua kuibatiza Afrobeats. Please subscribe, share, like na comment. Bye bye.